Pongeza sana kwa ushirikiano angalau mpaka sasa niliouona. Lakini pia ni mshukuru sana na kumpongeza kiongozi wa ofisi yetu ambaye wote mnamjua ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutusimamia vizuri, kusimamia serikali, kuratibu serikali, lakini na kutusimamia sisi ili tuweze kumsaidia kufanya kazi yake. Maana kazi yake yeye kwa katiba ni mratibu wa shughuli zote za serikali, lakini chini yake mupo nyinyi. Sasa kwa kadri nilivyoona mnajitahidi kufanya vizuri. Maana nikisema mnafanya vizuri sana, kesho mtajipa likizo. Mnajitahidi kufanya vizuri. Kwa mimi nakushukuru sana Katibu Mkuu kwa usimamizi wako wa karibu na uendeshaji wa shughuli. Hapa katikati tumeshirikiana katika mengi. Kwenye maafa huko tumeshirikiana, tumekuta yaliyotokea, tumeyajua huko ya Hanang' na wapi, lakini tumeshirikiana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo yameenda vizuri. Lakini tumekuwa tunafanya vizuri sana kwenye uratibu hapo wa shughuli za serikali na bungeni. Mkurugenzi wa shughuli za bunge anajitahidi sana. Anajitahidi na mratibu wa shughuli za serikali juzi Miu amefanya kazi nzuri sana kuturatibu na kuwasilisha ile taarifa ya utekelezaji wa ilani pale kwenye mkutano mkuu. Kwa mimi naomba muendelee kushirikiana hivyo hivyo. Kazi hizi tumepewa si zetu, kazi ya serikali na kazi ya kuhudumia watu, na ofisi zote za serikali hufanya, lakini kutambulisha kazi zilizofanywa na ofisi yetu, ofisi zote za serikali ni kazi yetu. Sisi ndio tunapaswa kuwaambia umma au wasemaji kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano imefanya jambo gani. Kazi yetu sio kuratibu kwenye karatasi. Sisi tunairatibu serikali ili kuwajulisha wananchi. Sisi ni watu wa kati, kuhakikisha wananchi wanayajua yale yote yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Uratibu wa taarifa na kuzitoa taarifa sahihi na za uhakika. Tunazo nyingi sana. Mtapima, mtapanga, lakini lazima zitoke. Kwa kipindi gani zitoke kila mara. Tunazo taarifa nyingi, lazima zitoke. Na ili zitoke lazima tuzipange, tuziandae vizuri. Ofisi yako ya maandalizi wa taarifa lazima imarishwe.
Kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kufanya kazi kwa bidii na juhudi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kimoja ambacho kinatofautisha na ofisi nyingine, kufanya kazi kwa furaha na amani. Kwa kweli sisi tunafurahi sana kwamba nyinyi mmetutengenezea mazingira mazuri ambayo tunafurahia kufanya kazi na hivyo kufanya majukumu yetu tukayafanya kwa tija.